Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza cake improver. Tufahamu cake improver ni nini na inafanya kazi gani, ili tuweze kubadilishana mawazo mawili matatu. Hii cake improver inasaidia sana kwenye keki za biashara. Tunaposema za biashara hatumaanishi kwamba hazina ubora. Hapana, inatusaidia katika masoko yetu. Unakuta mtu anaweka keki kubwa sokoni, lakini we kila ukipika unaona keki yako haiwi kubwa vile na unaona haupati faida. Basi leo nikasema ni share jinsi gani cake improver inafanya nini. Wengine inaita cake gel. Sawa. Kwa hiyo iko hivi, iko kama mafuta ya kupaka kabisa, haina ladha yoyote, haina harufu ya kusema harufu ni nzuri labda. Hapana, hii sio flavor. Hii ni mafuta kama unavyoona, ni gel. Sawa, naposema mafuta yale mgando ndo kama hivi, kama unavyoiona. Na sifa yake kubwa ni kutumika kwa kiasi kidogo kwenye keki, kama ilivyo jina lake improver. La sio lazima unaweka nyingi, hapana. Unaweka kiasi kidogo kwenye keki yako, na inasaidia sana kwenye swala zima la kupunguza matumizi ya vitu vingine. Kwa mfano, inapunguza matumizi ya margarine. Unaweza ukatumia margarine kidogo ama mafuta kidogo. Kama sehemu ulitakiwa utumie mafuta margarine kilo 1, basi hapa utatumia margarine kama gramu 400 hivi au 300. Kwa hivyo basi inasaidia kupunguza gharama ya vitu ambavyo vingeingia ndani ya keki yako, na basi yenyewe ina cover. Sasa utaisoma mwenyewe hapa vizuri, kuna maneno hapo inasema inapika kwenye nini, na pia inaonyesha kwamba kuna hiyo kwamba imetengenezwa vipi, itakuwa salama kwa mtumiaji. Basi tuone kazi yake inavyofanya. Sasa hapa tunaendelea na process za kawaida za upishi wa keki. Lengo kubwa la video hii ni kuonyesha jinsi gani improver inavyoweza kufanya maajabu kwenye upishi wetu wa keki. Hasa leo nimejikita kwenye cupcakes. Kama hapa tunaendelea kama kawaida, tumeweka sukari na mayai. Nadhani unaiona mixer yetu ni kubwa, lakini angalia iko chini sana. Sasa maajabu yake baadaye utaona tutakapoweka improver itakavyokuwa, italeta utofauti. Basi tuache mayai na sukari vijipige, alafu tuje tuweke improver. Basi hapa una maandalizi sasa ya kukagua chini. Katika process za kawaida za upishi wetu wa keki, lazima ikitupitie, lazima uguseguse pembeni ya mixer yako. Sasa ni wakati wa kuweka improver yetu, ndio hiyo sasa tumedumkiza. Tunaingia kwenye kuipiga. Sasa utaona tofauti. Angalia chini ilipo na inapoanza kupata rangi inakuwa nyeupe sana, na pia tutaona yenyewe.
Unaona iliko chini kabisa, lakini hiyo iliyoko kule chini inajaa yote, ili bakuli lote utaona. Na hapa kwenye video hata nadhani mnaona tu moja kwa moja. Hii inapanda yote, inafunika hii mixer, hiyo whisk yote inafunikwa ndani yake. Mtaona yani improver ina nini. Basi hivi leo ndo tutajua improver inatupa nini. Kama hivi unaona sasa, tutaiacha hivyo, utaiona mpaka inajaa.
Basi kama hapo unavyoiona imekuwa nzuri, imejaa vizuri, na kitendo hiki chenyewe tu kinaonyesha kwamba itakupa wingi unaoutaka wa keki zako. Kwa hivyo hii ndo kazi hasa ya improver. Hauwezi kupiga mayai peke yake na sukari ukajaza bakuli kiasi hiki, hapana. Kwa hivyo leo nikasema tufanye video ya kuonyesha jinsi gani improver inaweza kufanya maajabu katika upishi wako wa keki. Zaidi zaidi tutakutana darasani kwa vitu vingi na vinginevyo kwa ukaribu zaidi. Basi hapo utaendelea na kuweka vitu vingine vinavyohitajika kwenye keki kukamilisha upishi wako. Kama navyosema kwamba inapunguza gharama, unapopunguza matumizi makubwa katika ingredients zako, katika vifaa vyako kwenye keki, hivyo ndivyo ambavyo faida yako inaweza kupatikana. Umeona? Kwa hiyo hapa tunatumia maji badala ya maziwa, pia tumeweka mafuta ya maji ama margarine unaweza ukaiyeyusha. Hii yote ni kupunguza gharama na bado ukapata keki ikiwa super, ikiwa nzuri. Hasa kwenye biashara ya cupcakes itakulipa vizuri. Kwa hiyo tunaweza kuifanyia kazi, unaifanyia majaribisho kama mimi ambavyo wanafunzi wangu wengi walikuwa wananiomba nini kuhusu improver, unasema nini kuhusu improver. Lakini mwanzoni mimi sikuwa naweza kutumia improver kwa sababu ilikuwa ni kitu kigeni kwangu, kama miaka miwili imepita hivi. Na kumbuka nilinunua na ili expire nikatupa kwa sababu sikuona jinsi ya kutumia, sikuwa nafahamu kwa usahihi, na pia nikawa naona kama inanipoteza. Kumbe ni jinsi gani wewe unaitumia. Chochote kile kinatakiwa kufanyiwa mazoezi, kinatakiwa kupatiwa elimu yake, na basi ukishapata elimu yake unaweza kusonga mbele. Kama hivi, hii ni unga kilo 2 na imetutolea mifuko 13 yenye keki sita sita ndani yake. Basi tunaendelea na upishi kama hivyo. Usisahau kulike video yetu, ni muhimu sana katika ukuaji wa chaneli yetu. Pia kwa madarasa ambayo mnaulizia namba za simu, leo nimeziweka hapo zinapita, utaziona namba za simu.
Umeviona eh? Nimesharudi.
Sasa basi hapo unamalizia kama unavyoziona zimepata rangi nzuri, zimependeza, ni kubwa kwa sababu wateja wengi wanapenda keki kubwa. Sasa kwa nini wewe nawe ubaki nyuma? Kwa ndo hivyo nimeamua kushare nanyi. Karibuni sana Mziwanda Bakers. Anayetaka mawasiliano kuhusu darasa, namba za simu hizo hapo juu zinapita kama unavyoziona. Pia kama ni mgeni kwenye channel yetu usisahau kusubscribe, ni muhimu sana katika ukuaji wa channel yetu. Pia like video yetu, comment yako chini hapo ni muhimu sana. Asanteni sana, napenda niwatakie siku njema. Karibuni sana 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 Mziwanda Bakers.